Leo bwana tumemfuata champion Nassib Ramadhani Champion. Yeye Nassib Ramadhani bwana anapigana tarehe 29 mwezi wa kwanza 2021. Yeye bwana anapigana na South Africa anaitwa Nkosat Bianca. Ndio anayepigana naye yeye Nassib. Kwa hiyo tumekuja kuangalia bwana, je, yuko vizuri? Mazoezi yake anayotuambia kweli anayafanya? Je, anatuhakikishia sisi wa Tanzania anatubakishia mkanda? Acha tumwangalie Nassib. Bwana vipi?
Ah, shwari kwema ndugu.
Kama kawa niambie.
Ah, poa ndugu yangu.
Uko poa?
Ah, niko fresh.
Bwana Nassib bwana tarehe 29 anapigana na Bianca kutoka South Africa.
Ndio.
Wewe unavyomuona Nassib, unaamini kwamba anaweza akabakisha mkanda hapa nyumbani?
Ah, mimi ninavyomuona Nassib anaweza akabakisha mkanda hapa. Anabakisha vizuri tu, anabakisha vizuri tu, anaubakisha.
Kwa nini anaubakisha?
Ah, namwamini kwa sababu amefanya mazoezi ya kutosha na maandalizi ya nguvu sana alofanya. Na ndio maana namuamini kocha na bondia wetu anaweza akaubakisha mkanda hapa.
Bwana anasema Nassib anaubakisha mkanda hapa kwa sababu anafanya mazoezi ya kutosha. Mimi acha ni cheki kwanza mwalimu, kisha nitarudi huku. Acha tumwangalie mwalimu kwanza, kisha tutarudi huku. Hapa sasa nipo na mwalimu. Yaani huyu ndo kaibeba hatima ya kwetu sisi wa Tanzania kuelekea pambano hili la tarehe 29. Mwalimu, umemwandaje bondia wako kuelekea tarehe 29 dhidi ya Bianca?
Kwanza namshukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri, na vile vile nashukuru Azam kwa kuja kututembelea kama hivi, wanatupa sapoti kubwa. Kwa hilo kwanza nashukuru. Alafu chengine naweza nikasema bondi yangu iko vizuri, bondia yuko vizuri, tuombe Mungu siku ifike, Watanzania wataona.
Lakini acha tumchungulie basi na Nassib, kisha tutarudi kwako mwalimu. Huyu ndo mlengwa mwenyewe bwana tulomfuata. Champion, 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 champion. Vipi? Shosho.
Sho sho.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Skangaga?
Mwanzo mwisho.
Eh?
Unaonaje mwenyewe?
Angai ngai babu.
Mwanzo mwisho.
Niambie mwanangu bwana, unaenda kucheza na Bianca South Africa. Kwako wewe, imani ya Watanzania yote umeibeba wewe. Unatuambiaje?
Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili napenda kushukuru kocha wangu na uongozi wangu mzima kwa ujumla. Nafanya mazoezi ya kumkabili huyu South Africa na imani ya mazoezi ninayofanya kwa kuwafurahisha Tanzania, na mmenikuta katika mazoezi magumu na makali ili mradi niendeleze furaha kwa Watanzania, maana ninapoingia mimi watu wote wanafurahi kwa jinsi kipigo nitachompa huyu South Africa.
Champion, watu wamezoea kukuona ukimalizaga mapema yani. Safari hii Watanzania waamini kwamba unamaliza asubuhi?
Amini usiamini, nimejiandaa vya kutosha sana na wa South Africa na wajua ni wagumu na wabishi. Sema nataka niwahakikishie kwamba mimi sio mtu mzuri, mpaka jina la kuitwa Pacman Man Pacquiao sio kirahisi rahisi. Nimeipata kwa ugumu na nawahakikishia kwamba huyu South Africa hawezi kuniambia lolote kwa siku ya tarehe 29. Nitampiga vibaya ambapo hajawahi kupigwa, kipigo ambacho hajawahi kupigwa tangia aanze kucheza ngumi zake. Na najua watu wa ngumi mnapenda vitu vizuri, na mimi nimeviandaa na staili mpya za kuzionyesha siku hiyo. Kwa hiyo weka siku hiyo, kaa makini, kaa kama una uwezo wa kuingia kwenye ukumbi, hebu lipia kingamuzi chako, kaa vizuri, kaa kwa umakini kuangalia vitu gani ambavyo unavyotakiwa kuiga kwangu mimi. Na vitu vingi ambavyo Watanzania wengi hawana hapa Tanzania.
Kwa shosho, uko vizuri?
Shosho. Tuko vizuri.
Bwana, wewe unachezaga sparring, unakuwa kama sparring partner wa Nassib.
Yeah.
Hebu tuambie Nassib unamuonaje yani? Wewe unaweza ukawa una kitu cha kutuambia sisi. Tuambie Nassib unamuonaje?
Mimi nadhani kwa wapenzi wa ngumi ambao wanaofuatilia vizuri ngumi, ambao wanaujua vizuri mchezo wa masumbwi na wanamfuatilia vizuri Nassib Ramadhani, wanaelewa show zake. Sisi hatuna haja ya kuongea sana kwa sababu siku zote inaongea sana mikono. Ila sisi tunaamini timu akili nyingi, Bongo Sparring game tunaendaga kucheza Ulaya. Sometimes hata huko Ulaya wenyewe wanakuaga wanabebana bebana. Si unajua? Ila uwezo wa Nassib mimi nauamini, sio leo, sio jana, sio juzi, kwa sababu tangia tupo mikamo mikamo hivi tupo naye.
Lakini hapo bwana kuna mwamba mmoja nimekutana naye ujue. Yaani huyu ni muda kweli kweli ujue. Kila siku kwenye fight hizi yupo.
Kila siku yupo na leo pia yupo. Eh bwana, vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Babu kubwa, niambie mwanangu.
Shwari kama kawa.
Sheria.
Sheria, karibuni sana bwana.
Asante, mambo anasemaje?
Mambo yanakwenda kama unavyotuona hapa.
Eh bwana, tunamkaribisha vipi South Africa dhidi ya Nassib Ramadhani Champion?
Okay, sawa. Kiukweli kabisa bondia Nassib Ramadhani katika mabondia ambayo nilikuwa na imani nao mimi Nassib Ramadhani, bondia mmoja mwenye kujielewa, kwanza na experience na ngumi. Kiukweli kabisa huyo South Africa sidhani kama atamaliza raundi. Na nakuhakikishia kabisa na nawaambia na Watanzania wote ambao watakao shuhudia mechi hii wajitokeze kwa wingi waje kuangalia nini anachokifanya Nassib Ramadhani.
Mwisho kabisa mwalimu, mwisho kabisa.
Ndio mwalimu.
Unawaambiaje wa Tanzania?
Mimi nawaambia subiri kazi. Kazi kazi tu.
Kazi kazi. Show show.
Wataona.
Babu kubwa. Nassib we. Eh bwana, mwisho kabisa unawaambiaje wa Tanzania?
Mkae mkao wa kumpokea huyu biana, mumsaidie hata kumrudisha kwao, maana nitapiga kipigo ambayo hajawahi kupigwa. Niko fiti, niko tayari kwa ajili ya fight. Nimejiandaa vizuri, kocha wangu ameniandaa vizuri na uongozi wangu pia. Na uhakika wa kushinda hii fight.
Hii ni burudani inokujia ya kwanza kabisa toka uanze mwaka 2021. Usikose kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV. Burudani hii inakujia ndani kwako. Unabadilisha, tunaongeza sauti kidogo, unapunguza. Light ikipigwa unaongeza, unapunguza. Yaani mambo yanakuwa bol bol. Mwenye shoka bwana akosi kuni.
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu. Azam TV, burudani kwa wote.